Uhuru Kenyatta ameahidi kuwa serikali imejitolea kukabili visa vya udanganyifu wakati wa mitihani ya kitaifa. Rais ameyasema haya wakati wa ufunguzi wa kongamano la kitaifa kuhusu elimu miongoni mwa watoto barani Afrika. Kate Silale anatukunjulia jamvi la mizizi ya habari kwa taarifa hii.
Wiki mbili zikiwa zimesalia kabla ya mtihani wa kitaifa, Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia Wakenya kwamba serikali itahakikisha mtihani umefanyika kwa njia ya kuaminika. Amesema mwelekeo maalum umeanzishwa kuhakikisha mtihani wa kitaifa umefanyika bila ya kuwepo kwa udanganyifu.
Access to quality early childhood education services.
Akizungumza wakati wa mkutano wa kimataifa wa uzinduzi wa maendeleo ya watoto wa elimu ya mapema, Rais Uhuru Kenyatta ameorodhesha hatua ambazo serikali imechukua ili kuimarisha shule ya chekechea na ya msingi zinaimarika. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko aliyekuwa ameambatana na rais amesema kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi ina mipango ya kuwaajiri walimu wawili kwa kila shule ya chekechea. Huku usalama wa kuimarisha mtihani wa kitaifa ikiendelea kuimarishwa, jumla ya shule 30 nchini kwa sasa zinachunguzwa na kitengo ya mtihani wa kitaifa kufuatia ripoti kuwa wanapanga kushiriki katika wizi wa mtihani ujao. Kate Silale, KUTV.